Ambaye alimuunganisha na viongozi wa Yanga ili amuuze ndani ya timu ya Yanga. Yanga wakawa tayari kunasa saini ya nyota huyu. Oden alifanya haya kwa sababu alijua yeye hawezi kufanya biashara na Simba ambao alianza kufanya mazungumzo na Papida ambaye ni kaka wa Mpanzu kwa muda mrefu. Hivyo Oden alijua akifanikisha dili la Mpanzu kwenda Yanga atapiga pesa ndefu, huku akimpiga chini Papida ambaye ni kaka wa Mpanzu. Baada ya Elie Mpanzu kuambiwa Yanga wapo tayari kunasa saini yake na moja ya mdhamini wa klabu atasaini mkataba wa udhamini ndani ya AJ Function Club ilikuwa na inamiliki nyota akicheza mkopo AS Vita. Baada ya Elie Mpanzu kuambiwa Yanga wapo tayari, akashikwa na mashaka akasema hapana. So alikataa ofa ya kuelekea Yanga akisema yeye anawaheshimu sana Simba, ni bora arudi AC.